Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema Tanzania na Jamhuri ya Cuba zimekubaliana kuongeza ushirikiano katika sekta mbalimbali za kipaumbele kama vile elimu, afya, kilimo na utalii. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu mazungumzo aliyoyafanya na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Cuba Mheshimiwa Salvador Valdes Mesa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo amesema katika mazungumzo hayo wamekubaliana kuimarisha tume ya kudumu ya pamoja kwa lengo la kushirikiana kimkakati katika namna ya kuibua fursa mbalimbali na kuziendeleza.
Your Excellency Salvador Mesa, the Vice President of the Republic of Cuba, and your accompanying delegation, ministers, permanent secretaries, all invited guests, without forgetting the media. We are very pleased to have had the opportunity to discuss development cooperation between our two friendly countries and peoples, the Republic of Cuba and the United Republic of Tanzania. We had very fruitful discussions, and I'll just highlight just a few. You know very well that the Republic of Cuba has been working with us in a number of priority sectors: education, health, agriculture, tourism, and our meeting this morning were aimed at strengthening these areas. And you have just witnessed the signing of two important MOUs, one between our universities and the other between the counterpart institutions dealing with medical supplies and equipment. We have agreed that Tanzania will use all that is in its power to speak against the unfair blockade that has been imposed on Cuba and leading to very difficult lives on our brothers and sisters in Cuba, including financial resources, fuel, etc. We have also agreed that Cuba will be hosting a very important conference which will be aimed at promoting Kiswahili, not just in Cuba, but also in the Latin American countries. And as a government, we have agreed that will give that event utmost support from our side.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Cuba Salvador Mesa amesema kuwa Cuba itaendelea kuimarisha uhusiano na Tanzania katika maeneo muhimu kama kilimo, kuendeleza lugha ya Kiswahili pamoja na eneo la afya, kwani Cuba wana dawa na teknolojia ya kutosha katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, makamu wa rais amesema kuwa kupitia Wizara ya Afya Tanzania na ya Cuba zitashirikiana katika kuhakikisha kiwanda cha kuzalisha dawa na kuua vimelea vya ugonjwa wa malaria kilichopo Kibaha mkoani Pwani kinaendelea kuzalisha kulingana na uwezo wake.
Y expresar, agradecer
Unafahamu vizuri kuwa Jamhuri ya Cuba imekuwa ikishirikiana na sisi katika sekta muhimu zilizopewa kipaumbele ikiwepo elimu, afya, kilimo, utalii, na katika mazungumzo ni kuendelea kuimarisha maeneo hayo.
el cálido recibimiento y cortesía brindada a nuestra delegación en esta visita oficial del gobierno de Cuba a la hermana Tanzania.
Mmeshuhudia saini na hati ya makubaliano katika maeneo ya vyuo vikuu na usambazaji wa dawa na vifaa tiba.
Como ha explicado el vicepresidente, nuestras relaciones bilaterales tienen larga data, el 9 de abril del año 1962.
Tumekubaliana Tanzania tutatumia nguvu zote kupinga vikwazo vilivyowekwa kwa Cuba vinavyosababisha maisha magumu kwa raia wa Cuba, hasa katika fedha na mafuta. Pia tumekubaliana Cuba itaandaa mkutano mkubwa wenye lengo la kutangaza lugha ya Kiswahili Sio tu Cuba, bali katika nchi za kusini mwa Amerika.
Expresarle la satisfacción que sentimos Esta visita, La firma de estos dos memorándum.
Uhusiano wa Tanzania na Cuba uliasisiwa na waanzilishi wa mataifa hayo mwanzoni mwa miaka ya 1960.